Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukizungumza kwamba ardhi ya Falastini ni ardhi ya Waislamu, ni kwamba kuna msikiti ndani yake ambao katika Uislamu kumbukumbu yaeleza ni msikiti wa pili baada ya Masjid al-Haram. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupe habari na msikiti wa kwanza uliojengwa katika ardhi. Mtume akajibu ni Masjidul Haram. Kisha wakamuuliza tena, kama sikoseni Abi Dharr al-Ghifari, ni msikiti gani wa pili uliofuatia? Mtume akasema Baitul Maqdis ambao uko ndani ya Falastini. Akaulizwa Bwana Mtume Muhammad, ni muda gani uliochukua baina Masjidul Haram na Baitul Maqdis? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa miaka 40. Baina ya miaka 40 kujengwa Masjidul Haram, kisha ukafuatia Masjidul Aqsa. Na twafahamu ya kwamba Masjidul Aqsa ni miongoni mwa misikiti ambayo kwamba la tushaddu rihalu illa ala thalathati masajid, kwamba mtu huazimia na kutiliania kwenda kuzuru misikiti mitatu, na mmoja katika msikiti uliotajwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ni Masjidul Aqsa, ambao kwamba ukiswali ndani yake swala yake huwa ni unapata thawabu ya fadhila ya swala 500 kwa anayeswali msikiti ambao ni mwingine. Kwa hivyo kulingamana na mafunzo haya ni kwamba ardhi ile ya Waislamu, kwa kuwa umejengwa msikiti wa pili katika ardhi katika Uislamu, ardhi ile ya Waislamu kwa kuwa unapokwenda kuswali ndani yake unapata thawabu za 500 swala yake tofauti na swala nyinginezo. Isitoshe, ni ardhi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa safari yake kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir, kwamba ni ardhi aliyofanyiwa Mtume safari usiku wa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha ikafanywa safari yake kukashushwa miraji, ngazi kutoka pale Baitul Maqdis kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kisha isitoshe ni ardhi mahali ambapo kwamba mitume wote walikusanyika wakiswalishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka kiegezo gani ambacho kwamba cha kufahamisha kwamba ni ardhi yako wewe Muislamu, usimame uitetee, kama aya zinavyoeleza, kama kumbukumbu zinavyoeleza, kama hadithi zinavyoeleza. Kwa hivyo ni wewe Muislamu, kwa haya ambayo kwamba tueleza, uwe na mshipa wa haya na mshipa wa huzni kwa yale ambayo kwamba yanaotendeka ndani ya Baitul Maqdis, kwa Mayahudi kuwavamia wenye ardhi, kujidai ya kwamba ardhi ni yao, na baadhi ya watu na daula zikasimama kuwatetea Mayahudi kwamba wanatetea haki yao, hali ya kuwa kwamba hawana haki. Haki ni ya Waislamu kulingamana na Al-Quran na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusimameni tutetee ardhi yetu, ikiwa hatuwezi kwenda kwa dua, Mwenyezi Mungu awanusuru wale ambao kwamba waliomo pale wanaotetea ardhi kama ile, na warhamu wale ambao kwamba roho zao zinakatika katika kama maganda ya mti yanavyoanguka. Mwenyezi Mungu awape subra na awajalie ni watu ambao kwamba waliokufa kwa njia ya Allah wawe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.